Exclusive interview na Salehe Jembe, tutapiga na story kutokana na ligi yetu ambayo sasa hivi timu nyingi zipo kwenye pre-season na baadhi ya timu zimeanza kucheza mechi ya kirafiki. Boss, heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Salama tu, kwema.
Safi, uko poa?
Mungu ni mwema. Tumeona ndugu zako Misri kule Simba wamecheza michezo yao miwili, mchezo wa kwanza akienda sare dhidi ya Ismailia, mchezo wa pili wakishinda dhidi ya Al Habud.
Hivi ni Al Hudud au nani alicheza naye? Haras Al Hudud.
Al Hasan Adud. Kwanza unazungumzaje pre-season ya Simba kule nchini Misri?
Mi naona pre-season ni nzuri na maandalizi yao ni mazuri kwa mujibu wa vile tunachokiona, si ndio? Wamecheza mechi mbili za kirafiki, wamefanya vizuri, ingawa mimi wakati mwingine napendaga timu ikicheza mechi za kirafiki wakati wa pre-season, huwa nafurahia kuona timu ikifungwa. Kwa sababu ikifungwa inapata nafasi ya kurekebisha makosa yao sana, inakuwa ni vizuri zaidi, lakini si mbaya wanachokifanya, na tumeona maandalizi yao yanakwenda vizuri, kwa sababu mwanzo kwenye hiyo hoteli waliofikia tulikuwa tukiambiwa wako kwenye mabweni kwa wale watu ambao wanafikiri wanaona jambo linalofanywa na Simba labda huenda kama likawa linawaumiza, lakini juzi tumeona matajiri wa Egypt Pyramids wamefikia kwenye hoteli hiyo hiyo waliofikia Simba. Timu ya under 20 wanafikia under 17 ya Misri iko pale. Kwa maana yake Simba wanapata huduma nzuri na maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo hapa wanaweza kusema uongozi wenyewe unakamilisha majukumu yake kuhakikisha timu inakaa katika nafasi nzuri, katika kambi nzuri na maandalizi yatakuwa mazuri. Sasa deni litakuja kubaki kwa wachezaji.
Experience yako, tunafahamu sasa hivi ligi ya Misri inaendelea. Mashabiki wengi walitamani kuona Simba ikicheza na timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu ya Misri ili kwa kipimo bora. Unaona ni rahisi kuipata timu ambayo inacheza ligi huu Fiki?
Kwanza wamefanikiwa kuipata Ismailia ambayo iko ligi kuu na ni moja ya timu kubwa, imewahi kuitoa Simba kwenye Champions League kwa wale ambao wanakumbuka kuhusiana na Ismailia, mechi ambayo ilichezwa alafu baadaye ikanyesha mvua kubwa, Simba ikiwa imeshaongoza bao mbili, ikaja ikarudiwa, Simba wakashinda tena bao moja. Kwa hiyo bao moja halikuwa nafasi ya kusonga mbele, Simba wakawa wametolewa katika michuano ile, lakini najua kuna uwezekano huo au haupo, lakini tayari wameshaipata timu nzuri. Lakini hata hawa Haras Al Hudud wameshuka tu, waliwahi kuipiga Simba 6-1 kule Egypt. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo kizuri pia kitakuwa, na ikiwezekana kama watapata timu nyingine ya ligi kuu, nafikiri itakuwa ni jambo zuri kwa ajili ya kujipima. Wakati mwingine sasa hivi Simba unajua wanajaribu kujaza tanki lao mafuta. Wanaendelea kuongeza lile tanki mafuta. Jinsi wanavyoliongezea lile tanki ni vizuri wakapata timu ngumu zaidi ili waweze kujipima, waone sasa katika haya maandalizi yetu tumeyafanya yana ugumu au yana ukubwa gani, tumefikia wapi. Kwa sababu Simba huwezi kusema wanahitaji sana kuunganisha timu, lakini kuna wachezaji wapya wamekuja, wachezaji ambao kocha anatakiwa waone kwa mfumo wake yeye wanaweza wakafiti vipi, wanaweza wakaisaidia vipi timu yake pamoja na plans zake ambazo atakuwa anaziweka. Unajua wachezaji kazi yao kubwa tunaita, mimi nawaita wapagazi wa mpango wa mwalimu. Wao wanakuwa wanabeba kile anachokihitaji mwalimu kwenda kukifanyia kazi kule. Sasa uwezo hawa wachezaji kubeba plans za mwalimu ukoje, ndio kipimo kizuri pia ni kucheza na timu ngumu, kwa sababu unapokwenda kucheza ligi utakutana na timu za aina tofauti tofauti. Zipo za kwenye ligi, zipo za kombe la shirikisho, lakini utakwenda kwenye michuano ya kimataifa ambako mara nyingi utakutana na mabingwa wa nchi. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba unahitaji pia ugumu, unahitaji ubora ili kupambana na ugumu ulio utakao kutana nao huko mbeleni.
Ismailia tuliambiwa bwana ni under 20 na sisi senior team. Hii imeaje?
Ni uwezo mdogo wa watu kujua masuala ya mpira. Unajua kuna kitu kinaitwa recovery. Timu ikicheza mechi ngumu leo, kesho inaweza kucheza mechi ya kirafiki, mechi mazoezi, na mechi mazoezi huwa inahusisha wachezaji waliokuwa benchi siku zile, wachezaji walioingia dakika chache kwenye hiyo mechi iliyopita jana yake, na wachezaji ambao hawakupata kabisa nafasi ya kucheza, lakini wanakuwa wachezaji wa ile timu. Na kama unakumbuka siku ile pia kulikuwa na wachezaji wanafanyiwa majaribio na Ismailia, na wenyewe walijumuika na wakacheza. Bahati nzuri Ismailia wenyewe walishare kwenye mtandao wao wa kijamii wakionyesha kwamba walicheza mechi ya kirafiki na Simba, lakini sidhani kama Simba wana sababu yoyote ya kudanganya. Wanajua kabisa kwenye teknolojia sasa hivi hauwezi tena ukadanganya. Umeona teknolojia inavyoumbua watu. Mtu aliyesema maneno miezi 6 iliyopita sasa hivi anasema tofauti. Ukiweka clip yake pale inaonekana hicho kisema leo na miezi 6 iliyopita ni vitu viwili tofauti kabisa. Unasema huyu mtu ana matatizo.
Ya Mohamed Ouattara ukimtizama ni mtu mwenye miraba minne, mvinjo umeenda juu sana. Unamzungumzaje Mohamed Ouattara na nafasi yake kuja kuleta challenge katika double pacha ya Inonga pamoja na Onyango?
Umezungumzia miraba minne, hata ukiniona miraba minne lakini inawezekana ikawa shida kuzuia. Lakini nimeona video za Ouattara. Anaonekana ni beki mzuri. Lakini mimi bado nasema ili tuseme ni mzuri hasa Aje approve hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, maana Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe sio mchezo. Lakini naweza nikasema pia sina wasiwasi sana na scouting ya Simba kwa swala la usajili, kwa sababu wametuletea watu wengi sana ambao hatukuwahi kuwajua wala kuwasikia na wamekuja wamefanya vizuri sana. Usajili huwa haufanikiwi mara zote. Unasema usajili kama ilivyo substitution, sometimes inakuwa ni gambling. Chochote kinaweza kikatokea, lakini acha Ouattara aje kwenye ligi kuu tutamuona, kwenye michuano ya kimataifa tutamuona, alafu baada ya hapo tutajua Simba wamepata faida kiasi gani. Lakini mpaka sasa ukiangalia profile yake, ukiangalia umbo lake, muonekano wake, unasema Simba wamepata beki.
Lakini ni ingizo sahihi baada ya kutoka Sergio Pascal Wawa.
Ilikuwa ni lazima Simba afanye usajili wa beki kwa sababu walikuwa wamemalizana na Wawa, ambaye mimi ninaendelea kusisitiza kwangu mimi ndio defender bora wakati kwa misimu mitano yote. Kwa sababu ukisema kwa wastani yeye aliongoza misimu yote akiwa ni ubora katikati pale. Huwa amekuja kuonekana sio huu mmoja, kwa sababu kuna ushindano wa wachezaji wengine kama kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibaka, si ndio? Na wengine ambao unaweza ukasema ukiangalia kama huyu Inonga na nani na nani, unaweza sasa unamtoa Wawa. Lakini kabla ya hapo Wawa ndio beki wakati amecheza na seti tofauti tofauti na akafanya vizuri. Kama unakumbuka ameanza kucheza toka enzi za kina Juuko Murshid, lakini watu wamekuja wanaunganika mpaka leo wamekuja kina Onyango. Yeye ameendelea kuwa pale na anaifanya kazi yake vizuri na ameondoka kama mchezaji bora mchezaji anayepiga pasi ndefu kuliko wachezaji wote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zinazofika, sio ndefu natoa nje, ndefu zinazofika. Kwa hiyo Simba ilikuwa lazima afanye replacement. Sasa kama nilivyosema, replacement hii ni sahihi, tuache tumuone Ouattara akija anacheza vipi katika pattern ile ya Simba na mfumo wa kocha Zoran Maki.
Jana bwana tuliona video ya Fiston Mayele akiwa anarejea baada ya story nyingi kwamba anaenda Kaizer Chiefs. Jana alishuka airport akawa amerejea. Pressure sasa imeshuka kwa wananchi na wananchi wanaendelea season yao pale pale wapi Kigamboni. Unazungumzaje pre-season ya mwananchi na unazungumzaje uwepo sasa wa Mayele kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza Mayele alikuwa lazima arudi. Sema mpira huu unakuwa na propaganda mengi mengi. Mimi nilikuwa naona kwa sababu nilishazungumza kwamba Mayele ni mchezaji wa mkopo wa Yanga kutoka nani timu ya Kongo. Hata si vita. So Motema Pembe anatoka inaitwa nini? Taikumbuka jina sasa hivi. Hiyo timu anayotoka yeye Manyema. Anatoka Manyema. Ndio inaonyesha ukiangalia kama inaonyesha yeye ametoka Manyema kwa mkopo. Mkopo unaonyesha ni miaka hii kwa msimu uliopita na msimu huu ambao unafuatia. Kwa hiyo iko obvious hata Manyema wakitaka kumuuza Mayele ni lazima waulize Yanga, kwa sababu Yanga tayari na wao wamelipa kiasi chao cha fedha ili kuwa naye kwa mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mayele arudi Yanga, na ndio maana niona Yanga walikuwa wamerelax na alirudi ni mchezaji wao ambao watakuwa naye kwa msimu mwingine. Na mi naamini kwa Mayele kurudi imepoza pressure kwa wale ambao walikuwa hawaamini, lakini kurudi kwake nafikiri ni nafasi nyingine kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kuona ushindani mwingine mpya, kwa sababu sasa hivi Mayele ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Yanga kwa maana ya namba pale, ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Simba, waliosajiliwa Azam. Kwa hiyo itaenda kuongeza ushindano mwingine, lakini itakuwa ni nafasi nyingine sasa kwa wapenzi wa mpira, kwa mashabiki wa Yanga kumuona Mayele. Je, msimu uliopita alibahatisha au je msimu huu mambo yamekuwa magumu au yamekuwa mazuri zaidi, kwamba aliona alivyojifunza kule kwa kufunga ile mabao, sasa hivi anaweza kaongeza kafunga zaidi. Kwa hiyo ni nafikiri kurudi kwa Mayele mimi nimefurahi, kwa sababu ni nafasi nyingine tena ya mpira wa Tanzania kujiendelea kujifunza vitu vingi na vingi zaidi.
Kwa upande wa pre-season manake wataanza mechi ya Ngao, alafu baada ya mechi ya Ngao nafikiri wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unaamini ni pre-season sahihi kwa Yanga kuweka pale Avic Town?
Ungeniambia kama maoni yangu ningeambia Yanga waondoke pale, kwa sababu ile ni kampi yao ambayo wameshaizoea na nafikiri wanahitaji kupata sehemu tofauti kidogo wakati wa maandalizi. Tumeona, nimetolea mfano, nimesema mimi ni kati ya Watanzania nimepata nafasi ya kuingia Ciudad Madrid. Ciudad Madrid maanake City of Madrid, sehemu ambako ipo camp ya Real Madrid. Nilipata nafasi ya kuingia pale, nilikwenda kufanya interview na mmoja wa kocha wa timu za vijana za Madrid, Gutierrez, nyinyi mnamuita Guti. Interview yangu ya 101 nilifanyia naye pale. Pale ndani ya ile kambi kuna viwanja zaidi ya 13 vya Madrid. Kuna facilities za vijana, kuna facilities za wakubwa, kuna facilities za timu za wanawake. Lakini hauwezi kuamini Madrid ikifika wakati wa pre-season wanasafiri, wanakwenda kufanya pre-season sehemu nyingine. Na huu umekuwa ni utamaduni. Lakini angalia timu nyingi tu za Ulaya zinajaribu kusafiri. Baada ya pre-season wanakwenda sehemu kwanza kwa maana ya kibiashara, Kulitangaza timu zao, mfano wanaenda Marekani, wengine wanaenda Asia kwa ajili ya kujitangaza, lakini lengo ni kufanya pre-season nje na pale walipopazoea. Kwa sababu gani? Wakirudi tena kwenye ligi watakuwa muda mwingi wako pale. Kwa hiyo ni sehemu kidogo kuwafanya wachezaji kurefresh pia na kutengeneza mind mpya na kadhalika, lakini Yanga wameshindwa kwenda kwenye camp ya nje. Sijajua, nisikia pia ile sakata lao na ule wakala wa Uturuki alikuwa akiwaandalia kambi. Najua imetumika nguvu kubwa sana kutetea kwa nini wako pale, lakini bado mimi naona ni sawa tu, kwa sababu kama Yanga wameenda pre-season nyingine kadha wa kadha wakatoka pale, na safari hii wamebaki pale, labda inawezekana labda kuna upungufu wa fedha au kuna kitu chochote kimetokea, bado wanaweza kuwa na maandalizi mazuri tu kama wachezaji wataweza kuzungumza, uongozi ukazungumza vizuri na wachezaji, benchi la ufundi kazungumza vizuri, hafu wakafanya maandalizi yake mazuri. Bado mimi naamini unaweza ukashangaa Yanga wakafanya vizuri zaidi kwa kempi ya hapo hapo Kigamboni, kwa sababu siku ya mwisho kinachoandaliwa ni mwili, si ndio? Kama kuna facility za kutosha, nimeambiwa kwenye gym yao ile wameiboresha, basi naamini Yanga kwa sababu watafanya kwenye uwanja mzuri, watafanya kwenye gym nzuri, na kocha atakuwa na plan nzuri, na bahati nzuri timu safari hii hazijakaa muda mrefu sana nje ya uwanja kama unakumbuka. Kwa wachezaji wengi fitness bado iko vizuri. Kwa mimi naamini watafanya vizuri na mambo yatakwenda vizuri.
Katika siku ya Mwananchi kuna taarifa kwamba huenda akacheza na Red Arrows, mabingwa kutoka kule nchini Zambia. Kipimo kizuri cha Yanga, maana yake tumeona wanapenda sana kuwaleta mabingwa kutoka Zambia, walituletea Zanaco, hasa hivi wanatuletea Red Arrows.
Nikukumbushe kwenye mechi dhidi ya Zanaco, baada ya Yanga kufungwa, mimi nikasema kwamba limekuwa ni jambo zuri na la bahati Yanga kufungwa na Zanaco, kwa sababu itawapa nafasi ya kukaa chini na kutafakari wapi ambako wamekosea watakapokutana na timu za level ya Zanaco au timu ambazo ni mabingwa kama wao, itawafanya wajiangalie na kurekebisha mambo. Na uliona Yanga walivyorudi, wakarekebisha mambo kadha wa kadha, na ukaona mwisho kwenye ligi wamemaliza hata bila ya kufungwa, kitu ambacho ni kigumu sana, wasikuchukulie kirahisi. Sasa kucheza na timu kama hiyo kwenye mwanzo wa msimu ni jambo zuri sana. Unatoka kwenye pre-season, unaweza kuwa na upungufu fulani, lakini inakuwa ni competitive game, lakini